Gani mrefu hiyo?
Ndugu yangu, wae ndugu yangu, kwani wote matajiri wafupi?
Sawa.
Samahani, tusikilizane. Mimi na imani ungeongea kilichokuleta kwa sababu hali ya vipi hapa nyumbani tena sasa hivi?
Da, ndugu yangu bwana, kwanza niseme na mpaka kunifikisha hapa. Nilikuwa nazunguka kwenye mizunguko yangu, nikutana na vidogo dogo fulani. Si Waha wale, si wa nini, si wa Manyema wale. Bwana naambiaje? Sisi tayari utajiri tunao, sisi. Elelelelele. Nikasema utajiri umeupata wapi? Sasa walichokikosea wakanipa ramani. Hiyo ndio shida. Kwa mimi nachokitaka na mimi niwe miongoni mwao na mimi niwe na hela, mambo ya mitejengo inizoee.
Ah, sawa. Kwa hiyo pointi yako na wewe mwenyewe uko unataka, yani unataka uwe kama sisi.
Inawezekana? Ndugu yangu, na mimi kubado sio kama napenda, ni shida tu ndugu yangu, na mimi nataka niwe na hela, mambo ya mitejengo yawe karibu yangu, mambo ya nyenye. Yeah.
Basi usijali.
Inawezekana?
Inawezekana kabisa kwa sababu umekuja wakati ambao umenyoka. Yaani hujachelewa hata sekunde hata hii hata moja.
Hata moja.
Je, hapa kuna vitu vingi ambavyo natakiwa ufuate.
Ndugu yangu, wewe sema lolote, nipo tayari. Yaani maisha yenyewe magumu ndugu yangu.
Sikiliza nikwambie. Hapo umefika. Na kuhusu hizo pesa utazipata. Yaani anasemaje?
Wewe ni mbona kaibu, wewe mzima kweli?
Mimi
Hao ndio wamesha kutoa ulemavu.
Tuachane na habari za ndugu yangu.
sijapenda.
Na basi yameisha ndugu yangu. I'm so sorry.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ndio.
Je, uko tayari kuzingatia vigezo ambavyo tutakuja kukupa hapa? Kwa sababu hela hupati kizembezembe. Hela inahitaji kwanza ujitoe mwanga. Kama ni mwanajeshi ujue unaenda kupigana na mbuzi au kukutana na simba, yaani kwamba unaenda kwa lolote lile.
Ye kama ameweza mimi nishindweje? Na mimi nataka nivae kama za cheni za gold. Gentle.
Utavaa vipi?
Basi mimi nitaweza ndugu yangu. Yeye msio na shida.
Basi sawa.
Huyu anaonekana amechangamka huyu. Ah, sawa. Ah. Karibu tena.
Basi sawa. Huyu jamaa anatakiwa kuna maelezo.
Eh. Sasa unasikiliza?
Ndio.
Utakuja na dada yako.
Nije na dadangu.
Eh.
Wewe unakosea sana unajua.
Nimekosea wapi?
Kitu cha muhimu hapa.
Eh?
Hapa inabidi utembee na dada yako.
Eh?
Umesikia hujasikia?
Nitembea na dadangu.
Ili upate pesa lazima ufanye vitu kama hivyo. Na ukifanya hivyo utajiri ambao unautafuta wewe utaupata. Yaani kama kibogoyo anavyotafuna maini au unamsukuma mlevi kwenye mteremko, unafuati anadondoka.
Yaani nikamtefienge dadangu.
Ndio maana yake.
Sasa kutembea naye tu. Ukimbie naye kabisa.
Kumbe unamaanisha kukimbia, niko na waza ujinga. Kumbe kumkimbia. Basi kama nikukimbia mimi nitakimbia naye.
Hem, nisikilize vizuri. Pointi kubwa mimi ndo namaliza kila mchezo. Naomba kitu, ina maana nikikwambia utembee na dada yako, ina maana hujui inamaanisha kitu gani?
Kuna kutembea na mbili, huyu ndo kanifumbua.
Achana na huyo, hujui inamaanisha kitu gani?
Nikamtefyenge mama.
Kama umeshindwa masharti, tukwambie geti liko wazi, unaweza ukaondoka kabisa.
Kwani naomba muda wa kufikiria basi.
Muda wa kufikiria.
Nikamtefyenge dadangu.
Basi sawa. We kafanya mafikirio yako salama huko, afu tulete majibu.
Na nyinyi ndio mmefanya hivi?
Wewe unataka pesa, unataka kutuuliza sisi maswali.
Basi.
Umekuwa mwalimu?
Basi ndugu zangu. Naomba ni basi hata buku buku ndugu zangu. Yaani mnashinda hata kunidhamini hata buku.
Wewe utaopoza.
Buku tu imewashinda.
Utaopoza, wewe nengeneka tu.
Haya nitajaribu na mimi.
Lakini vijana wa sasa hivi hawajui kwamba unabidi ufanye kazi kwa ufasaha, ujitume, ufanyeje na uwe tayari kwa lolote.
Eh.
Hapa naomba buku buku tumpe bure tu. Sisi anajua tulichokifanya.
Ajui.
Hebu ngoja tu mimi nielekee pale kidogo niende kumwangalia yule nani mauzo kama amemaliza vitu vyake vile, alafu wewe nitakukuta.
Ndio. Basi usisahau kuja na pepa siku.
Kumbuka upande wa pili pale, banda la kuku lile, jaribu kuangalia kuku wako vipi huko kwa.
Eh. Sawa, usisahau kuja na pepa siku nzuri nataka nikusaidie.
Sawa, nitakuja hata na pipa kabisa.
Ah.
Then beat.
Umesema ndo kwa bwana wako, kwa bwana wako ujala.
Maana tu nicheke dada, nimefika pale mwanaume alivyonifanyisha shughuli afu ananipa karanga mwenzio nile na maji. Na nikwambia nina njaa, kuna ugali uko ndani niache nile.
Mbona karanga? Kwa umeenda huko mwenzangu, umetoka hapo umejitutumua umeenda kulisha vikaranga. Kweli?
Dada, za kote kule.
Heri yangu niliyelala.
Ah. Ishanga zilokosa pa kuolewa. Mashindani.
Tuloshindana tukikwambia utayaweza.
Umeshatoka kwa bwanako. Maana naye nao umezidi.
Na nimekopwa.
Umegopo?
Ah.
Yaani nikiwa na dada, yaani wewe dadangu wewe, natamani tu hata nikuuze. Yaani huna faida nyumbani tu. Umejaza tu bwana ko.
Hapa yenyewe nataka tu kama tunaweza tukamfilisi, maana hawezi kunipa karanga mimi, anishughulikie hela yenyewe asinipe na karanga yake.
Sasa hebu tuachane nayo. Sijui mtanisikiliza. Mimi bwana kuna issue nataka niwaambie. Ila hiyo issue bwana, mimi si mdogo wenu. Taweza kweli?
Bwana, hebu sema, kashaanza mambo yake huyu.
Kama hela hapo kabisa.
Ni masuala ya hela.
Sema.
Ah, kama hela hapo ndo nyumbani, fanya haraka. Si unajua mimi tunapenda hela.
Unapenda hela?
Sana.
Sasa issue bwana, issue ya mambo ya nani, ila maisha tu ndo nafanya tufanye.
Ngoja kwanza. Mbona kama kona nyingi, njia nyingi, hebu ongea.
Hii ya leo kali.
Unajua wewe ni wa kiume afu mimi nakuaminia ujue. Hebu ongea hapo. Shida nini?
Sawa ni wa kiume, lakini kuna mambo mengine nataka kwanza uwe na haki. Unaweza kuongea swala ni swala la kimbungumbu. Yenyewe maisha mnafurahia?
Mbona tumuelewe? Sisi tusifurahie maisha nini? Hapa tulipo nimeshashiba, nishakula ugali wangu, nimetulia na kufurahia. Maana nini? Kaka wewe.
Sio maisha hayo.
Nini sasa?
Hutaki kuendesha gari?
Yaani mwenzangu nataka.
Wewe hutaki kuendesha gari?
Kuna siku nitapita.
Basi. Fanya hapo hapo sasa kati yenu mmoja so baadaye naendesha gari wewe mdogo wetu sina na mimi na
Hebu wewe mbona mtu tolee ujinga wako. Hivi umeelewa ulichokiongea wewe?
nimesema hivi kati yenu nataka nipite na kati yenu, yaani nataka nipite kati ya wewe au wewe, ila nimeambiwa huyu ndio nipite naye.
Wewe huyu ni nani yako?
Hivi wewe mama alivyofariki nimebaki mimi ndo kama mama yenu.
Sawa ndo maana
Wewe unaweza kumfunua mamako? Hivi hiki kichwa kina akili kweli, kinaelewa kinachozungumza? Wewe mbona kama una akili wewe?
wewe unataka hela utaki hela?
Hela nataka, lakini sio hela hizo unazotaka wewe kuniletea. Hela gani za kifirauni hivyo?
Sasa sikia ndio nayo kwanza, wewe utaki hela.
Hebu subiri kwanza. Hivi na wewe dada, umekaa kabisa unamsikiza uchizi wake. Haya, atembee na wewe. Alafu inakuweje? Yaani na wewe umekaa kabisa, eti unakaa kabisa unamsikiza. Hivi ushawahi kumuona akili zake zinafanya kazi kweli?
Wewe naye koma, utaki hela.
Sio sitaki hela. Wewe si dadako, wewe mademu huna.
Hebu ngoja kwanza wewe, nyamaza. Nimekulea mwenyewe, nyamaza.
Sasa je?
Wewe, huyo mganga ana uhakika utajiri nini?
Yaani sio mganga ndugu yangu, swala wataalamu wale wakubwa wale.
Isije tukafanya hiyo dhambi tena mtu wenyewe kumbe haeleweki.
Wewe usiwaze dadangu, hii nikaichape ila tunapata. We nengeneka hivyo hivyo. Tukiwa tajiri.
Mtoto achana naye.
Wewe. Sasa sikiliza. Twende zetu nikaichape. Yaani ukishachapa tu basi tayari utajiri tunao.
Hivi nyie ndugu zangu.
Sasa
Sasa uniamini? Yaani mimi nimeambiwa niichape, nikishaichapa kiwe kesi imeisha.
lakini nisije nikafa. Wewe hizo hela zile nikashindwa kula.
Ufi sasa unakufanya wakati nimeichapa, na yeye nimeichapa, naiweka tu nui kidogo, naweka nui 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 nui.
Jamani.
Nikishaweka tu mkiwa tayari.
Hey, gonga kwanza. Hey, pesa hizo tunazo.
Hivi nyie ni ndugu zangu kweli nyinyi?
Wewe koma wewe, wewe hutaki hela. Utakufa na maskini wako.
Afu huyu atakuwa sio ndugu yetu. Tunaona kwanza mweupe sisi ni weupe.
Dada.
Huyu atakuwa sio ndugu yetu.
Wewe shindwa wewe. Wewe hutaki hela.
Achana naye huyo.
Kama hutaki hela sawa.
Tuondoke.
Twende nikaichape. Wewe utakufa maskini. Endelea hivyo hivyo. Siku kufa maskini.
Mtu anaenda.
Wewe tuache. Kadia hivyo hivyo na maskini wako. Maskini jeuri wewe.
Dada, we Steve wewe.